Kuna spirit kwenye eneo la biashara wanataka kudiscourage ufunge. Discouragement. The mighty name of Jesus Christ. Chara. Haraka. Haraka. Zinafukuza wateja. Mnamwachia haraka. Na msirudi tena. Jesus name.
Shalom, kwa majina naitwa Rosemary Madubu, ni muumini wa Reality of Christ. Niko hapa kuna huduma hii, nina miaka kama 4 hivi. Leo alipokuwa anapita mtumishi, amenipa neno la unabii. Ameniambia kuna spirit kwenye eneo langu la biashara. Kwa hiyo akawa ameniombea spirit zikamanifest, then nikafunguliwa. Lakini ni alichokisema ni kweli, kwa sababu toka nimefungua biashara, biashara imekuwa haiendi vizuri. Yani kumekuwa sawa nauza, lakini mauzo yake ni ya kusuasua sana, kiasi kwamba mimi mwenyewe kuna wakati nilikuwa nafikiria mpaka kuhama hiyo eneo. Nilikuwa nahisi labda sio eneo sahihi, au kwa sababu hakuna mzunguko sana wa watu, kwa hiyo nikawa nafikiria kuhama, kutafuta eneo lingine. Lakini baadaye rohoni pia nikawa nasikia sauti nisihame, ni eneo ambalo Mungu amenielekeza, kwa sababu nilitafuta mwenyewe, sikutafutiwa na mtu. Kwa hiyo nikawa naendelea tu hivyo hivyo biashara. Sasa leo nimekuja, mimi ni mhudumu, lakini kwa bahati mbaya sikuwa najisikia kabisa kuhudumu. Kwa hiyo nikaamua tu niwekewe mkono nisikie Mungu anasema nini kuhusu maisha yangu. Kwa hiyo nikapata hilo neno la unabii kuhusu biashara. Namshukuru sana Mungu. I hope spirit zimeondoka na biashara nitaendelea kama kawaida.
Wakati hizi changamoto za biashara kutokufanya vizuri zinaendelea, uliwahi kuhisi kwamba labda kuna nguvu za giza ambazo ziko nyuma ya hiyo hali ambayo ilikuwa inaendelea?
Ya, niliwahi kuhisi kwa sababu pale dukani kwangu nimemweka mdogo wangu, ndo huwa anakuwepo pale muda wote, mimi huwa sipo mara nyingi. Siku moja akiwa amelala mchana, alikuwa pale akapitiwa na usingizi, akaniambia amesikia nyoka anamzunguka kwenye mwili, yani amemzunguka then akaingia kwenye mkono. Lakini pia alivyosema hivyo, pia alivyokuwa nyumbani, alivyoenda nyumbani usiku akiwa amelala, pia akamsikia tena yule nyoka. Lakini hilo tukio limetokea ni juzi juzi hapa. Mimi nilikuwa nishahisi before. Kuna mtumishi hapa nikawa nimeongea naye, nikamwambia nahisi kama ofisini kwangu kuna shida, naomba uje kidogo useme neno. Kwa hiyo nilikuwa nimeshahisi pia kwamba kuna tatizo. Yeah.
Amen. Tunaamini kwamba maombi yaliyofanyika leo yamekomesha hiyo shida ambayo ilikuwa inaendelea kwenye biashara yako. Tunapenda kukushauri uendelee kufuatilia ibada, kusoma neno na kufanya maombi ili Mungu aendelee kufungua zaidi na maeneo mengine ya maisha yako.
Amina. Namshukuru sana Mungu.
Amen. Mungu akubariki sana.
Amen.